Mais eya déjà pas na ngai.
Yaani anasema hivi, cha kwanza kwanza ni kitu kwanza kikubwa sana kwake, kwa sababu ni mtu kwanza mwenye alikuwa mshabiki mkubwa wa Harmonize, na Harmonize ni mtu mwenye anamsikia na anajua ukubwa wa Harmonize kwa wapi na anamkubali kama ni number one, na kwa kukutana na Harmonize anajisikia kama iko fie, iko yani iko na power kubwa na inamuongezea kitu kikubwa sana kwenye maisha yake yani. Ni hivyo yani.
Amejipanga kufanya nini sasa baada ya kubaini kwamba anaenda kufanya collab na Harmonize, yeye amejipangaje?
Sikoyo na ndenge na minute olingi osala sikoyo na ye babengaka ye nzoko, ozoka babengaka ye pena nzoko tembo, niongee kwa Kiswahili tembo, babengaka ye nzoko. Oyoki osentire ndenge nini na koyemba na ye, osentire ndenge ntango bokuta yo na ye bosali mwa featuring?
Kaka nde nalobaki, ezala donc esengo moko boye oyo naloba te. Donc merci nao mpona base na nga, mpo bango bakomisi nga ti place oyo, ntina nde abengisi nga boye. Donc eya eloko moko boye déjà ya bien.
Yani anasema hivi, kwanza anashindwa hata kitu, anashindwa asante, anaweza kasema kwa timu kama Young Africans, kwa viongozi wa Young Africans kumkutanisha na Harmonize, anashindwa kisa, anaweza kashukuru mbele za watu, yani ni kama vile, yani kama vile ni mtu mwenye, unajua samaki akilia machozi hayaonekani, lakini anaenda tuna na maji, yani anajisikia ni furaha kubwa sana ya Young Africans kumkutanisha leo na Tembo, number 1 ndani ya Tanzania kwa unaelewa tena.
Sawa.
Tokos toujours babi tokos
Jimmy, muulize, tuliona kwenye video yake ambayo imetrend ile, alifanya kama freestyle kwa anachana tu kawaida. Alishawahi kuingia studio before kama hivi?
babi na nde bamonaki nzembo na yo wana, bamonaki yango kaka freestyle moko boye na côté ya TikTok. Est-ce que sio koti yango déjà na studio to sio sala mwa eloko mosusu batiki bayeba?
Nzembo ekota da studio, ekota studio na miso mpe ezali so wana biso oyoka yango. Donc edépendre kaka na bino. Elongo na kaka album moko tosala eloko moko boye. Donc mpo nzembo wana ekota studio ezalaka bien, kaka nde balingaka nde baoyokela ngo nzembo da ekota studio.
Anasema hivi tayari nyimbo iliingia studio na tayari nyimbo iko studio, ilishatoka tayari ipo, lakini kwa gisi anakuja hapa, kwa gisi pia watafanya ingine, wanaweza kafanya kinamna ingine, kwa gisi nyinyi pia mtaisikiliza, kwa sababu anajua tayari iko na mfalme wa Tanzania, yeah.
Okay, good luck.
Nimalize.